Ilikuwa inasikika huko, watu wanajaa makanisani. Kwa nini hapa haipo? Kwa nini watu wanaona vitu vya kawaida? Hilo ndilo somo ambalo nilitamani kuliongea kwenye mkesha wetu wa leo, ili uweze kujitambua wewe ni nani. Kwa nini upo? Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini? Kwa sababu gani? Mungu apoteze muda wa kukuumba wewe kwa nini? Na Mungu anasema kabla hujazaliwa nalikujua. Mlijuana wapi na Mungu? Alikokujulia wewe Mungu wapi? Ndio lilikuwa somo la leo. Sasa kwa sababu kumekucha, na mimi nabadilisha somo. Haleluya.
Amina.
Somo langu asubuhi ya leo kichwa kinachosema Yesu anadili na matajiri. Yesu anakaa na matajiri.
Amen.
Nataka niwahakikishie watu wote mnaonisikiliza asubuhi ya leo, ukiona wewe hapo ulipo hujamuelewa Yesu, hutamjua tena. Yesu kwa asili ni Mungu. Yesu ni Mungu. Na Yesu ni tajiri. Na Yesu hamiliki mambo madogo madogo na mambo mabovu mabovu. Yesu anamiliki vitu vya nguvu.
Amen.
Kanisa, washiriki wenzangu mliopo hapa, wewe kutomiliki vitu vizuri vizuri, wewe unachekesha. Kwa sababu kwa asili Yesu tunayemwamini anataka vitu vizuri. Kwani nadhani mimi nasema uongo? Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili, tuanze. Wakorintho wa pili 8:9, aliyepata somo.
Wakorintho wa pili 8:9.
Soma.
Hii inasema kwamba maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu.
Ndio. Yesu alijifanya kuwa masikini kwa ajili yenu. Hii maiki vipi? Mbona inanifanyia betri zimeisha au mimi sauti yangu ni kubwa au nitumie sauti yangu tu?
Wamebadilisha betri, so mnagoja tubadilishe betri.
Nipe ya kwako, unaona ya kwako ndio ina nguvu. Itanzingua. Hem, jaribu badilisha hiyo basi ninapokuwa napasha mzuri. Haleluya. Yesu alijifanya hivi, mtu anayejifanya ndivyo alivyo. Yaani mtu anaweza akawa na gari alafu kamkuta anatembea kwa mguu. Hivi maana yake hana gari? Mtu unakuta ana nyumba nzuri alafu nakuta amelala kwenye jamvi msibani. Hana nyumba. Endelea kusoma. Soma.
Ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa
Yesu alikuwa tajiri. Ingawa alikuwa tajiri, akaona ya kazi gani mimi niwe tajiri na wanangu wanapotea? Yesu wetu yeye ni tajiri. Unajua tunatakiwa tuanze kujiuliza sana watu wa bondeni. Tunasema tunaenda mbinguni. Wewe unakaa chini kidogo unajiuliza kichwani mwako kama kichwa kinafanya kazi. Na mimi wanashindwa kuelewa. Unapotembea njiani, watu wa siku hizi unakuta hivi unaweza ukaongea peke yako njiani. Ongea njiani. Siku moja nilikutana na mzee mmoja na huwa nawaambia kwenye mahubiri yangu, mimi mchungaji hapa kanisani ninapokuwepo, huwa sipendi kukaa na vijana. Natafutaga wazee wapo watatu hapa bondeni ambao unapenda kukaa nao karibu. Ukikaa nao karibu, jinsi wanavyoimba, unajua huyo hapa yuko mchumo wa mwisho. Unakaa na mzee, unakuta kijana anafanya jambo fulani, unakuta mzee anafanya, yaani yuko peke yake, anauma meno, alafu anafanya hivi. Yaani anajisemea moyoni, anasema ningekuwa mimi, ningekuwa mimi. Lakini ndio yuko mchumo wangapi?
Mchumo wa mwisho. Nataka niweze kuwaambieni watakatifu wa Bwana, unapotembea njiani jiulize. Hivi nadhani Yesu yukoje? Miaka 2000 anaandaa mji. Miaka 2000. Zaidi ya miaka 2000 anaandaa mji na anajua. Nataka niweze kuambieni nyinyi watu wa bondeni, huwezi ukanielewa. Na ndio maana asubuhi ya leo nimeona tuamke na wewe, twende kwa staili ya kumiliki mali, twende kwa staili ya kufanya kazi, pata pesa. Yesu zaidi ya miaka 2000 anatengeneza mji. Unadhani anafanya kazi bure?
Amina.
Tembea uone. Si mnaangalia kwenye mitandao yenu, angalia kuna miji mizuri, kuna miji mingine wewe ukipelekwa Paris Ufaransa, ukipelekwa Tokyo Japan, kama tulikuwa tunazungumzia habari ya mbingu mpya, ukipigwa sindano ya usingizi ukaamka Tokyo Japan, unaanza kuimba Panama duniani. Siku moja niliwaambia nilienda kupumzika Zanzibar. Nikaenda hoteli moja nzuri kwenda kulala. Kuingia nikasema, Mungu wangu, hoteli gani tena ya kishamba? Naingia eti hoteli haina hata choo. Sasa hoteli gani? Naangalia bafuni naona hakuna kitu chochote. Si unajua mkwala, si umelipa hela. Nikanyanyua simu kupiga reception. Hey, chumba namba fulani, mbona nashindwa kuelewa huduma zenu zikoje hapa? Na wale watu wanajali, wakapandisha mbio wakaja. Naam, naam mzee. Ndipo pale Machali alipoanza kunicheza mchungaji. Kwa hivi kumbe nimezeeka. Naam mzee. Kumbe ukiwa na hela hata jina linabadilika. Kisema nimeenda chooni, choo hamna. Bafu yenu sijui mbovu. Kaambia no, no, no. Kila kitu kipo mzee, karibu, njoo uone. Niliona hata aibu. Naonyesha nasema hapa kama unataka kujisaidia mzee unasogea tu hapa. Nashangaa, nasogea nafanya, nagusa tu, nakuta kitu kinasogea. Nasema Mungu wangu, Mungu wangu. Naenda bafuni nilikokuwa sioni kitu. Anasema kama una muda umefika unataka kwenda kuoga, wewe ukifika hapa ukishatoa nguo zako huko, ukija wewe fanya tu hivi. Yaani niliponyanyua mkono, sabuni hiyo inashuka na bomba hilo hapo. Nikasema Mungu wangu. Yaani kabaki tu sasa nataka kusema nilikuwa natania. Sasa utani gani wa kuita mpaka wapi? Wewe nataka uweze kuelewa Yesu wetu tunayemwabudu anatamani tuweze kufanya kazi duniani, tuweze kumiliki uchumi duniani, tuweze kufanya kazi. Kazi ya Mungu bila pesa haiendi
kabisa.
Na wengi hapa tunatahangaika, unasoma ili ukaajiriwe na kuagiza kwa jina la Yesu asubuhi ya leo, ajira hamna, pambana na hali yako.
Amina.
Wewe unaenda kufanya interview, mshukuru Mungu. Sasa hivi watu wanaenda kufanya interview, watu wameshaanza kufanya kazi. Mna vyeti vyenu mnapata chuoni, huwa nawaambia siku zote kimeandikwa undergraduate. Hujiulizi under. Umeenda unakuta polisi wamejaa, magereza wapo, hospitali wapo, hapo chuoni walimu wamejaa, barabarani mpaka wafagiaji wapo. Wewe umeng'ang'ana unatembea na vyeti. Ndio maana tunakuwa wakali kwenye maombi. Nakuje mkali kwa Mungu. Hapo Mungu mwenyewe waga anatuangalia. Hata maombi yenyewe tunayoomba yanamzingua tu. Kwa hiyo na yeye amechoka na kuangalia. Maana maombi ya maskini yanakara. Bwana Baba, wengine wanapata, wengine tumetulia mpaka sasa tunafikia uzee. Sasa nifanye nini? Haleluya. Nataka niweze kumleta Yesu kwenu asubuhi ya leo.
Amina.
Yesu alipokuwa duniani, kwanza mambo yake yalikuwa tofauti. Niambie popote unaposoma kwenye Biblia, Yesu hajawahi kwenda kula kwa maskini. Hajawahi. Mbona nakujua? Aje ale kwenu uanze kuomba hela ya mboga. Hajawahi kwenda kula kwa maskini. Yesu alikuwa anakula kwa matajiri.
Unapokunywa unashangaa yeye anafanya nini? Anameza. Sasa unajiuliza huyu ana tatizo gani? Ni masikini, yani tabu. Lazima muweze kuangalia jambo hili. Tusome Biblia. Fungua Biblia yako. Leo jamani tuweze kumfahamu Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Yesu alikula na wakubwa. Fungua Luka 19 mstari wa 2 mpaka wa 9.
19:2 nasema hivi: na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri.
Ndiyo. Naye alikuwa namna gani?
Tajiri.
Haleluya.
Amina.
Miliki hela wewe. Miliki hela. Nadhani waambieni. Unajua bwana, ukiwa na hela raha. Bondeni raha. Siku moja mchungaji hapa, mzee mmoja alisimama, anasema unajua ukimiliki hela mtaona siku za mwisho. Siku za mwisho. Mtaona siku za mwisho. Na kuagiza kwa jina la Yesu, miliki hela, pambana hapa duniani, kuwa na hela ya kutosha ili kazi ya Mungu iende. Nataka niweze kuambieni, niliwaambia siku moja kwenye masomo yetu.
Amen.
Leo makanisa yetu ya Kiadventista, njoo kwenye promotion 10,000 tu tunaandamana nyumba nzima. 100,000 tu hapa tutaitana wote. Mashimo tumeyachimba hapo, Mwamsiku amepiga kelele mpaka kabadilishwa ukuu wa majengo kawa mzee wa kanisa, lakini watu bado hatutoi. Ulofa tu. Sasa mnaniangalia kwa huruma kitu gani? Sasa si mchache. Maana unapata bumu ile ile ugawa. Kodi ya nyumba ulipe. Baba yako naye umlinde, mama yako naye umtoe. Sasa unabaki nani? Endelea, endelea, endelea.
Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Ehe. Nataka nikwambie, sigusii somo la ufupi wa kimo. Ningekuwa nataka kuhubiri somo la ufupi wa kimo, ningeweza kulihubiri ili uweze kuelewa. Nataka nikwambie, usije ukaomba ukawa imoro, usije ukawa kipisi, usije ukawa mfupi. Mambo yatakuwa yanakupita dry kila siku. Utakuwa unabaki kushangaa, wenzako wanakula upepo, wewe unazidisha maombi. Hoja ya msingi ni moja, lazima uweze kujiongeza unapokuwa mfupi wa kimo. Hoja sio kusema watu wananitinga, hoja si kusema watu wanakaa barabarani. Hoja tafutaga miti iko wapi, wahi ukapanda. Haleluya kanisa. Wahi, panda maendeleo, nenda mbele, acha hapa. Endelea, endelea.
Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Shuka. Endelea.
6 anasema akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Nisubiri kidogo. Hakuna kitu ambacho watu natia aibu hapa bondeni. Si tuko wenyewe asubuhi, wengine hawasikii. Mimi naongea na wewe. Hakuna kitu ambacho watu natia aibu kanisani kama siku ya Sabato wazee wa kanisa wanasimama hapa, alafu wanasema tumetembelewa na wageni fulani wamekuja hapa, alafu tunatoka kwa milango yetu tunaondoka, tunawaacha wageni wako hapa kanisani. Sio kwa sababu ipi? Sababu ya ulofa. Sasa mnaniangalia kwa huruma kitu gani? Nasema hivi, nataka niwaambieni hakuna aibu. Biblia inasema kumbukeni na ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya wapi? Katika nchi ya Misri. Siku moja nimeenda kanisa fulani, mchungaji, nimeenda kusali, na mimi ndiye niliyekuwa mgeni nasubiriwa pale. Na nimefika pale, nimeenda kwenye ibada, na Waadventista wengi wao wanafanya makosa, wamekalili msabato wa kweli, anakuja amevaa tai na suti. Mimi nikaenda nimekupigia t-shirt na jeans, alafu nikaja namna hii taratibu, kaka zangu mali nimetulia. Muda wa ibada wamefanya ibada zao wakitegemea mimi na kuja kesho.
Kumbe leo mimi nimefanya nini? Nimefika. Muda wa huduma kuu imemalizika, wakatawanyika wote wakaenda. Na mimi nikasema ya kazi gani? Mbona na hela nazo. Mchungaji ananipigia simu namwambia mimi nishafika, niko hapa. Sasa mbona wazee wanasema hawakuoni? Nikasema nimeona wameenda kula na mimi nimeenda kwa mama ntilie nikale. Nimekula nimerudi. Nini ninachotaka nikiseme? Nataka niweze kuambia ni watakatifu wa Bwana. Naomba Roho Mtakatifu atuguse asubuhi ya leo. Hebu tunapokuwa tunakutana na wageni, tunapokutana na wageni wamekuja hapa kanisani, tuweze kuwakumbatia. Kumbukeni hapa siku moja kuna mshiriki mmoja alihamia kanisa la Bondeni. Anasema aliwahi kwenda kuabudu kanisa fulani kule mjini, mnakumbuka wale mliokuwepo. Alipofika pale akaona hakupokelewa, na sasa ameamua tupotelea mbali. Alipofika Bondeni, mtu mmoja alimpokea na mtu mmoja alikuwa anamjali. Ameamua aendelee kusali Bondeni.
Amina.
Kumbatieni watu.
Amen.
Kumbatieni watu kanisa.
Amen.
Endelea, malizia.
8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
Naam. Mwaje mnasoma Biblia vizuri. Yesu ametulia, anaangalia matukio. Mimi leo nakuja nyumbani. Hapo kala sport. Wengine wananungunika, unajua hata hapa kanisani watu wananungunika. Unajua nani tena kamruhusu huyu? Nani kasema? Unajua huyu acha, ilishapangwa kwenye ratiba ya nani jamani? Ya Mungu. Wokovu unafika katika nyumba yako. Malizia.
na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Endelea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. 11 nasema
Inatosha. Yesu anakuja kumwaga baraka baada ya Zakayo kuwa ameongea ukweli wa mambo yake. Kwanza yuko tayari kuwasaidia. Kwanza Yesu ameshagonga msosi. Kwanza Yesu amepumzika. Kwanza Yesu ameshuhudia jinsi ambavyo yeye alivyo. Nataka nikwambie, narudia kwenye hoja ya msingi, Yesu anawapenda, anapenda watu wenye uwezo. Soma katika Biblia yote kama kuna mahali Yesu aliwahi kuingia katika nyumba ya nani? Ya maskini yoyote. Usitamani maskini.
Amina.
Yesu anapendaga mahali pazuri. Kwanza Yesu nguo yake ndio nguo pekee iliyokuwa bora. Jamani, unajua kuna watu wengine mnashindwa kuelewa nguo ya Yesu. Unajua watu wanamtazamaga Yesu afu wanasema Yesu, unajua sijui alikuwa na kanzu moja, sijui ilikwenda ikafanya nini. Ile kanzu usipime, ilikuwa nguo ya gharama na ya pekee. Si ufungue pamoja nami. Hebu tuangalie nguo ya Yesu jinsi ilivyokuwa, nguo zake. Marko 9 fungu la 2 na la 3. Chap chap, twende haraka.
Marko 9:2 na 3 nasema, hata baada ya siku 6 Yesu akamtoa Petro, Yohana na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakametameta meupe mno, jinsi isivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe.
Sema haleluya.
Amina.
Nguo aliyoula, nguo inayopiga Yesu, hakuna dobi anaweza kufua. Yaani Yesu yeye asumbuki na madobi wa hapa. Nguo ikichafuka tu inapelekwa nyumbani, inasafishwa. Hujanielewa? Soma Yohana. Soma Yohana 19. Soma Yohana 19:23.
Yohana 19:23 Biblia inasema kwamba nao askari walipomsulubisha Yesu waliyatoa mavazi yake wakafanya mafungu manne, kwa kuwa askari fungu kwa kila askari fungu lake na kanzu nayo.
Fungu moja.
Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefunwa yote pia tangu juu, pia tangu juu.
We nguo zako nani ukifa tagombania? Na kuuliza hayo mawigi yako, hivyo misuruali vyako, hayo matakataka ulionayo, nani atagombania? Yaani kuna watu wanajiuliza, sasa zenye hizi marehemu aliacha tupigiage deki au tugawe? Hata kwenye urithi hazigawanyi. Nguo za Yesu, nataka nikwambie, zilikuwa ni nguo za thamani, zilikuwa ni nguo bora, ziligombaniwa na zilipigiwa kura. Nataka Mwambie Yesu anataka vitu bora na vitu visafi na vitu vinavyopendeza. Asubuhi ya leo, watakatifu wa Bwana, fanyeni mambo kwa uhakika, maana Yesu anatuhitaji sisi tuwe nuru ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa hakai mahali popote pabaya. Wengi wanasema unajua Yesu alisema kwanza yeye hana hata nyumba. Alikuwa na nyumba Yesu? Unaniangalia. Na Yesu anatakaga kula upepo, si ametoka nyumbani. Unadhani kwao vipi? Yule alikuwa tajiri. Na hapa alitafuta mahali pazuri. Mimi nashangaa. Unaenda nyumba nyingine, unaingia, unajiuliza. Unajua nyewe Waadventista mwage uwepesi kwa somo watu. Unajua mtu anauliza asubuhi, mnaamka ndani, unashangaa mtu anagonga mlango. Hodi, karibu. Asa jamani, ndani mmeamka salama? Yaani hawaamini majirani kuwa mmelala kweli, mnatoka humo, na wanashangaa kuona kweli mnajibu tumeamka namna gani? Yesu yeye alitafuta mahali pazuri. Si usome Mathayo 12, 13, soma chap chap. Mathayo 4, 12, 13. 12, 13.
Mathayo 4:12-13 Biblia inasema hivi. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mipaka mwa Zabuloni na Naftali, ili alitimie neno lililonenwa na mwanabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali.
Unasoma mstari wa ngapi huu?
13, 14, niko 15.
Mimi nimesema nisome 12 na 13 tu basi.
Narudia. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani.
Mji ulioko pwani.
Pwani.
Sawa? Anakaa bichi, apigwe na upepo. Lakini tuangalie nyumba yake. Soma Yohana 1:38-39. Watu hawamjui.
Yohana 1:38-39. Biblia inasema kwamba Yesu aligeuka akamuona, akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akamwambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10.
Unadhani Yesu alikuwa mbahatishaji? Wengi wanasema, unajua Yesu anasema mbweha wana mapango, mbweha wanapo pa kulala, mwana wa Adamu wewe nenda taratibu. Yesu anawaambia njoo, twende nyumbani, twende mkaone ninapokaa, twende mkaone. Walikaa siku ngapi kwake? Bwana, hebu rudia soma bwana. Hawa watu kweli
38, Yohana 1:38, Biblia inasema hivi.
kweli watu
Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi?
Mwalimu, unajua si wenzio kila siku tunaonana na wewe kwenye mihadhara, tunaonana na wewe kanisani. Leo tunatamani tufike na wewe tupaone mwenzetu tunapofanya nini, unapokaa.
Unapokaa.
Nataka niwaambieni watu wa Mbeya hawajaanza leo, wapo tangu zamani, wanataka waweze kuona wapi unapokaa. Na Yesu akawaambieje? Sema.
Akawaambia, njoni nanyi mtaona.
Akawaambia,
Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile.
Kwa hiyo alikuwa hana nyumba eti. Naomba niwaambieni watakatifu wa Bwana, vijana wenzangu mnaonisikiliza hapa, mimi napenda haya nayoyasema, ukiona yanaweza yakawa yanatija kwako, chukua uyafanyie kazi ili uweze kuokolewa. Yesu ni mwalimu na mwokozi wetu. Yesu yeye alikuwa na mahali, washikaji, haiwezekani. Nataka niwaambieni kwenye masomo ya kaya na familia huwa naongea mara nyingi, jiongezaje mshikaji, lazima chumba chako kiweze kueleweka, nyumba yako iweze kueleweka, geto lako liweze kueleweka. Kuna watu wengine unaingia kwenye chumba Ni ya uhuru au wanaishi majambazi? Wewe unaangalia mashuka yaliyopo kitandani, unajiuliza haya mashuka yamekaa kwa staili hii. Maana unashangaa amejikunja namna hii, na mashuka mengine hayafuliwi, ukiamka linachuchumaa tu namna hii. Sasa unaweza ukajua jamani, bado kuna mtu kalala, kumbe alishafanya nini? Alishaondoka. Nyumba zetu sio. Mchungaji Mbogo, mimi niliwaambia washiriki wa Bondeni kwenye masomo yangu, niliwaambia mimi ningekuwa mchungaji wa kanisa la Bondeni hapa tungebaki na washiriki wanaohesabika, kwa sababu mimi siwezi kukubaliana na ningetafuta mashemasi wangu viwango kama wanne. Yaani mtu akija hapa akimaliza ombi namwambia yes. Wangapi leo mmeomba? Wawili, watatu. Okay, tuondoke. Tuondoke, tuje, tunakuja nyumbani. Tunakuja nyumbani. Kwa sababu lazima mashemasi niende nao. Maana watu kukubambika kesi hawakawii. Kwa hiyo tunaanza msako shemasi, tunaanza kwanza tuone choo unachojisaidia kikoje. Kuna watu wengine choo unashangaa kaweka kakigunia, kako hapo yani kanapitana, ukipita tunashangaa mtu sasa unajiuliza kuna nini? Unashangaa watu hata haieleweki maisha wanayoishi. Tunaingia kwanza tukague choo, maana pale watu wanakazana hapa kanisani, anasema tunamseta shetani, tunakemea, tunazuia, tunasimamisha. Hata mbwa nyumbani ya kusimamisha huna, hata paka huna, unasimamisha nini wewe? Utamweza shetani sanga? Haleluya kanisa. Tunaingia sasa chumbani unakolala. Tuone hayo mashuka yako hayo. Tukitoka huko siishii hapo, tunaenda kwa watoto wanakolala. Maana mchungaji, nataka nikwambie, hawa watoto wanaosali bondeni hawana mtu wa kuwatetea. Kama sisi tusiposimama kuwatetea hawa, hayupo wa kuweza kuwatetea. Unashangaa shuka moja wanalala watoto 6. Baba ametangaza sera, namwambia mama, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo tukaijaze nchi. Na sheria iliyopo nyumbani, mama baba akifika ni mguu upande. Usawa wakati labda aombe tu kamanda amlishe mwili legezi. Kila mtoto uliyezaa ana shuka lake, ana blanketi lake, kama ikiwezekana ana kitanda chake.
Amina.
Mbona hapo mmekimbia? Mimi wanasema mchungaji, kama tumeshindwa hayo, nyinyi mlikuwa mnahubiri hapa. Kama wameshindwa kusikiliza hayo, tuongee basi mambo ya kishikaji tu hapa, ili hata kama usipoenda mbinguni, lakini duniani ugonge maisha. Maana mbinguni umesusia, uelewe. Wachungaji wanalala wanaomba usiku kucha mpaka asubuhi, umegoma. Sasa hebu tuongee ya kiushikaji hapa. Hayo maisha gani unayoishi? Haleluya.
Amina.
Time keeper, muda si umeishi. Unajua, nataka niweze kuhakikisheni watakatifu wa Bwana. Yesu marafiki zake walikuwa ni wenye uwezo. Angalia kama ma most beautiful. Sizungumzi na wewe. Kuna watu wengine hapa wanajifanya ma beautiful, unashindwa kuelewa. Yaani mimi wanawakaukia tu. Unashangaa mtu ana Nataka niweze kuambia yule Mariamu alikuwa ni mtu mwenye uwezo. Yale mafuta wataalamu wanakuambia leo, kale kachupa kama mafuta, kale kachupa kama mafuta. Sizungumzii mafuta unayojipaka wewe. Yaani unashangaa mtu anajipaka Vaseline, anajipaka sijui mafuta gani. Wewe umekuwa mnyororo wa baiskeli. Yaani grease sio grease. Hapo nakuja hapo nashangaa mtu anang'aa zaidi hapa, hapa hapang'ai. Sasa mafuta gani uliyopaka haya? Wengine anasema mke wangu mbaya. Atakosaje kuwa mbaya? Anajipaka nini? Jamani washiriki, kweli hivi kweli unaenda unakuta kabisa baba mzima anaenda olofea. Alafu unakuta kama mshiriki unakuta amekaa kistaili anasikiliza hivi. Wakisema 200. Yaani anakuwa kama vile wanadondosha 200. Unashangaa anachukua anaweka hivi. Akifika kwa mkewe anamwambia mama, imeandikwa atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Anafyatua lile likitu anatoa. Jamani ni kweli. Hapo unashangaa watu wakija hapa kanisani nakuta mke wake kakaa kule, Yeye anatafuta wasichana waliopendeza vizuri ndio anakaa nao. Kakae na mke wako, kakae na mke wako. Na kuna wanawake wengine pia hawawajali waume zao. Huwa tunasema mwanamume kuwa mchafu ni mwanamke kuwa mchafu.
Amina.
Fanya ukarabati, mtengeneze mmeo.
Amen.
Ya hapa anaonekana ya. Sasa unashindwa kuelewa. Hivi huyu. Unajua, nataka niwaambie ni wazazi wenzangu mlioko hapa. Watoto waga wanajuta. Unajua wanachaguaga wazazi. Jana anasema, nilichosema mimi nizaliwe huku. Maisha. Tuongee tu kweli. Ugali hivi wewe unawaga wa kula ugali asubuhi? Jamani, ngoja kwanza. Msijifanye mnatoka nje. Msijifanye mnatoka nje. Mrudi kwanza tumalizane. Ili tunapotoka wote tutoke kwa pamoja. Hoja yangu ya msingi, hata chakula unamwambia mchungaji, mwanangu ombea chakula.